Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Na shukuru tena Mungu kunipa wakati huu wa kuwepo hewani ili tuweze kujifunza pamoja maneno ya Mungu. Mimi ndugu yenu Mchungaji Daktari Livingstone Dennis, na nafurahi kuona, kusikia na kuona kwamba tu pamoja katika kushirikiana katika neno la Bwana wakati huu wa usiku wa leo. Na nataka sasa tuombe. Bwana Yesu, Mwokozi wa ulimwengu uliye hai, ninakushukuru mno kunipa nafasi nyingine ya kuzungumza na mtumishi wako tukiwa tumeingia katika mwezi huu, mwezi wa 12, na furaha kwamba Bwana umekuwa pamoja nasi tangu mwaka umeanza. Umekuwa mwaka wa baraka kwetu na mwaka wa mafanikio makubwa kwa wale ambao macho yao na mioyo yao waelekeza kwako. Naamini kwamba Mungu umeendelea kuwatunza na kuwalinda na hata kuwafanya wawe salama mpaka sasa. Naomba sasa Mungu kaseme nasi katika wakati huu tena wa usiku wa leo. Neema yako itufunike na Roho Mtakatifu ukatuongoze katika kila neno, kila hatua tutakayoipitia katika usiku huu wa leo, kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, usiku wa leo nataka tujifunze aina tatu za maarifa. Aina tatu za maarifa. Katika lugha ya wenzetu wanasema the three kind of knowledge. Aina tatu za maarifa. Katika kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari ule wa 6 unasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Lakini ule mstari wa 6a, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani mtu anapotea au anaangamia au anakufa au anaharibikiwa kwa sababu tu amekosa maarifa. Na inawezekana wakati mwingine ukawa ni mtu ambaye unasema unampenda Mungu na unamtaka Mungu, lakini unajikuta unapita katika wakati mgumu, mazingira magumu, na wakati mwingine unaingia katika taabu kubwa na unafika mahali mpaka unaangamia kabisa. Lakini maandiko yanasema wazi kwamba sababu kubwa ya watu kuangamia ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ndugu yako wakati najaribu kufikiri jambo hili, nikakuta haya maarifa yaliyozungumzwa hapa ambayo yanafanya watu waangamie ni maarifa ya aina gani? Kwa hiyo wakati napitia maandiko na kujifunza zaidi, nikakuta kwamba yako aina tatu za maarifa, au ziko aina tatu za maarifa. Aina tatu za maarifa, the three kind of knowledge. Aina tatu za maarifa. Na Nilipokuwa napitia nikakuta kuna aina ya kwanza ya maarifa ni maarifa yanayotokana na milango mitano ya fahamu. Maarifa haya yanaitwa maarifa ya kibinadamu. Haya ni maarifa ya kibinadamu. Maarifa haya ya kibinadamu yanaweza kuonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia sura ya 7 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22 unasema hivi: Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari kwa maneno na matendo. Akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Hii ni elimu au maarifa ya kibinadamu yanayotokana na milango mitano ya fahamu. Na inaposema habari ya milango mitano ya fahamu, maana yake ni macho kuona, masikio kusikia, pua kunusa, mdomo, ulimi kuonja na kugusa. Unaweza kugusa kwa mkono, kwa vidole, kwa jinsi yoyote ile, lakini ukagusa. Kwa hiyo unahisi baada ya kugusa kitu unapata hisia ya kitu fulani. Kwa hii milango mitano ya fahamu ya kibinadamu, watu wameweza kusoma, wameingia kwenye shule, unaweza kuwa wameanza chekechea, wakaenda wakaanza shule ya msingi, baada ya hapo wakaenda sekondari, wakaenda high school, wakaenda chuo kikuu, baadaye wakawa wataalamu. Wengine wakapatikana madaktari, wengine wakapatikana mainjinia ambao wanaweza kutengeneza, wakatengeneza, wakajenga majumba makubwa marefu. Wengine wakawa mainjinia watengeneza magari, naona, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na kupitia milango hii mitano ya fahamu tunaona vitu vingi leo vinapatikana duniani. Mtumishi wa Mungu Daniel anazungumza juu ya maarifa katika kitabu cha Daniel sura ya 12. Daniel sura ya 12. Daniel sura ya 12 anasema, kitabu cha Daniel sura ya 12 na mstari wa 4 anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Haya anayozungumza ni maarifa yanayofanya leo watu wanaweza kuona wakaona TV. Watu walikaa darasani wakajifunza chini ya mwalimu, halafu wakapata ufahamu wa kutengeneza TV, wakatengeneza simu za mkononi. Miaka kadhaa iliyopita katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo mimi nikiwa nimezaliwa na naishi na nafahamu, hatukuwa na simu za mkononi. Tunakumbuka tulikuwa na simu za mezani tu za kukoroga, lakini kwamba unapotoka kwenye nyumba na labda umeingia mtaani, basi hakuna tena mawasiliano kati yako na mtu yoyote mwingine, kwa sababu hatukuwa na simu za mkononi. Lakini leo tuna simu za mkononi. Haya ni maarifa. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kupitia maarifa haya tunaona watu tuna madaktari wanaweza kutibu magonjwa mbalimbali, hata kutibu magonjwa ya moyo. Wakati mwingine alikuwa hawezi kutibiwa huko nyuma, lakini leo watu wanatibiwa na magonjwa ya moyo. Na leo tunaona majengo marefu kama majengo kule Dubai, Pata jengo refu la ghorofa zaidi ya 100 linaenda juu na maeneo mengine. Na zamani watu walikuwa wanaishi kwenye mapango, lakini kupitia maarifa haya ya kibinadamu tunaweza kuona maendeleo haya. Watu wengine leo wanafika mwezini kupitia vyombo mbalimbali walivyovitengeneza wanadamu kupitia maarifa haya ya kibinadamu. Kwa hiyo haya ni maarifa ya kwanza ya kibinadamu ambayo tunayaona katika kitabu cha Danieli anasema, tunaona kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume habari ya Musa, na Biblia inasema mshike sana elimu. Huyo pia ni elimu ambayo unapaswa kujifunza, sababu bila elimu, bila maarifa hayo ya kibinadamu, unaweza usiajiriwe, unaweza usipate kazi serikalini, sababu utaulizwa kama umesoma na umesoma mpaka wapi na umesomea nini, na kwa sababu hiyo unaweza ukapata kazi serikalini, na kwa sababu hiyo unaweza ukafanya vitu wewe mwenyewe ambavyo vikakupa maendeleo, kwa sababu unayo elimu au unayo maarifa. Haya yanaitwa ya kibinadamu. Lakini kuna aina ya pili ya maarifa. Maarifa ya aina ya pili ni maarifa yanayotoka kwa shetani, yanayotoka kwa shetani, au kwa maneno mengine kwa nguvu za giza, kwa nguvu za giza. Maarifa yanayotoka kwa shetani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka wa 18, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kamfuata Paulo sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, waje kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru, kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Maarifa yanayotokana na nguvu za shetani au yanayotoka kwa shetani. Shetani naye huwa anatoa aina fulani ya maarifa ambayo watu wanapoyapata hayo maarifa, kama huyu kijakazi hakusomea shuleni, hakwenda darasani, lakini alipokea maarifa kutoka kwa shetani au kwa nguvu za giza za kuagua au kutibu. Kwa hiyo akawa anatibu watu, si kwamba ameenda kusomea mahali kama tunavyowaona madaktari leo mahospitalini mwetu, wameenda wamesoma, wamekaa darasani, wamejifunza chini ya walimu. Lakini huyu anatokea tu, anakuwa ana ujuzi wa kutibu watu magonjwa yao. Lakini maandiko yanasema wazi kwamba kilichokuwa kinasababisha aweze kuwatibu watu ni pepo aliyekuwa ndani yake. Alikuwa na pepo la uaguzi, pepo la uganga ambalo lilimpa uwezo wa kutibu watu. Sasa hilo pepo ni mmoja ya malaika waliokuwa kule mbinguni walioasi pamoja na shetani, na walipoasi pamoja na shetani wakatupwa duniani na wakafanyika kuwa pepo. Kwenye kitabu cha Zaburi anasema Mungu aliwafanya malaika zake kuitwa pepo, kuitwa pepo. Sasa hawa pepo walikuwa malaika waliotoka kwa Mungu, lakini walipoasi basi wakawa wamejiunga na shetani, wakawa chini ya mamlaka ya shetani.
Sasa huyu pepo mmoja amemuingia huyu mjakazi, anamfundisha kuagua, naona, kutibu watu, unaona. Kwa hiyo amepata maarifa kutoka kwa pepo, kutoka kwa shetani, unaona, na akaanza kuagua. Na nataka niseme na wewe ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, unapowaendea waganga wa kienyeji, ujue unaenda moja kwa moja kwa shetani, unaenda moja kwa moja kwa nguvu za giza, unaenda moja kwa moja kwa elimu inayotokana na shetani mwenyewe. Hilo unatakiwa ufahamu. Kwa hiyo huyo mtu aliyeagua ana pepo. Ndio maana maandiko yanasema hapa kwamba huyu mtu pamoja na maelezo mazuri na pamoja na kwamba alikuwa anatibu wagonjwa na alikuwa na maelezo mazuri juu ya Paulo na Sila kwamba ni watumishi wa Mungu walio juu. Kwa nini alijua kwamba wale watumishi wa Mungu? Alijua kupitia nguvu za shetani, za pepo. Sasa Biblia inasema Paulo akasikitika, kwa sababu huyu mwaguzi na huyu nabii, huyu mwanabii huyu anayetabiri, anatabiri kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo Paulo akasikitika, akamwamuru yule pepo ndani ya yule kijakazi amtoke. Na maandiko yanasema yule pepo akamtoka yule kijakazi. Na alipomtoka yule kijakazi, hakuwa na uwezo wa kuagua tena. Hakuwa na uwezo wa kuagua tena. Na hivyo huyu kijakazi alikuwa na wanaume wengi ambao walikuwa wanapenda kuishi na huyu mwanamke. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wanapata faida. Huyu kijakazi anapoagua, wanaletewa kuku, wanaletewa mayai, wanaletewa nyama, wanaletewa ng'ombe, wanaletewa kondoo, wanaletewa nini. Na hao mwanaume hawa walikuwa wanapata faida ya kula hizo kuku. Naona kula hizo kuku, kula mayai na fedha na vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinakuja kutokana na huyu kijakazi aliyekuwa anaagua. Lakini sasa kijakazi huyo, ile pepo imeondolewa ndani yake na watumishi wa Mungu akina Paulo. Na hivyo sasa kijakazi hana uwezo tena wa kuagua. Naona. Nataka niseme na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV kwamba ufahamu kwamba waganga wa kienyeji na hata manabii wengine hawatoi unabii kwa kutumia nguvu zingine za Mungu. Wanatoa unabii kwa kutumia nguvu za kishetani, wakati mwingine za kipepo, za kichawi. Unaona, kutoka kwa shetani mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu mambo haya, uwe una uelewa wa kujua jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, naona haya ni maarifa yaliyotokana na nguvu za shetani, na kupitia nguvu hizo na maarifa za shetani ndio unaweza ukashangaa kuna wachawi ambao mtu alikuwa amelala ndani ya nyumba yake, halafu anajikuta tu amechukuliwa na kupelekwa nje. Wengine wanapelekwa shambani kulimishwa, wengine wanajikuta tu mtu ghafla ameingia ndani ya nyumba kupitia maarifa hayo ya nguvu za giza. Nyumba imefungwa milango yote nje na ndani, lakini unashangaa mtu ameingia ndani. Unaona kwa nini? Haya ni maarifa ya nguvu za giza. Hakuna mtu amesomea kwenye chuo cha kibinadamu akapata maarifa hayo, lakini unakuta mtu huyu hajasoma hata darasa la kwanza, hajaenda hata elimu ya watu wazima, hajaanza hata nursery school, hakuwahi kusoma, lakini anaweza kuingia ndani ya nyumba ya mtu, anaweza akakuchezea kwenye nyumba kutokana na hayo maarifa ya nguvu za shetani. Kupitia maarifa ya nguvu za shetani, wengine wanatiisha fisi, wanasafiri na fisi, wengine wanasafiri na ndege, wanapanda ndege tu. Ndege sio ndege Ulaya, sio hizi ndege zilizoumbwa na wanadamu. Ndege hawa Anaamuru tu, anapanda huyo ndege anasafiri naye. Wengine wanasafiri na ungo. Unaona, kupitia maarifa haya ya kishetani, aina ya pili ya maarifa ya kishetani. Tulipokuwa tunasoma kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, aliposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hakuwa na maana ya maarifa yale ya kwanza, hakuwa na maana ya maarifa haya ya pili, lakini tunazungumzia habari ya maarifa mengine ya aina ya tatu, maarifa yanayotoka kwa Mungu mwenyewe, maarifa yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Na kitabu cha Mithali sura ya kwanza na mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza na mstari wa 7. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza na mstari wa 7. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haya ni maarifa yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Maarifa haya yanapokosekana, ndipo mtu anaweza kujikuta anaangamia. Unapokosa haya maarifa ya kutoka kwa Mungu, ndio unakuta mambo yako hayaendi. Unapokosa maarifa haya kutoka kwa Mungu, ndipo unakuta unapita kwenye wakati mgumu sana katika maisha. Sasa nataka nizungumze kabla sijakueleza namna ya kupokea haya maarifa, ni kuonyeshe wazi kwamba haya maarifa ya kimungu yako juu zaidi ya maarifa ya kibinadamu. Nataka ujue hilo kwamba haya maarifa ya kimungu ambayo tunataka kujifunza usiku wa leo yako juu au yako zaidi ya maarifa ya kibinadamu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Biblia inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Narudia tena. Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Manake kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwa upumbavu, ambacho yani ni mwisho kabisa kwamba Mungu amefanya kwa upumbavu, hicho kitu ambacho kimetendeka kwa upumbavu wa Mungu kimezidi elimu ya mwisho kabisa ya mwanadamu. Yani pale mwanadamu alikoishia, elimu ya mwanadamu ilikoishia. Amesoma na PhD, ana PhD, anaitwa profesa. Hata utasema kila elimu yoyote unaweza kuisema ya kibinadamu, ukafika mwisho, kama kuna chuo au kama kuna elimu kwamba sasa mwanadamu amesoma mpaka amefikia hapa level ya mwisho kabisa ya mwanadamu. Hapo ndipo unapoanzia upumbavu wa Mungu. Naona ndipo unapoanzia upumbavu wa Mungu. Maanake elimu ya Mungu ndiko inapoanzia hapo, tena ya mwisho kabisa, kama ni chekechea, kama ni elimu ya chekechea ya kimungu au hata chini ya chekechea ya kimungu, lakini mtu amepata hiyo elimu ya chini kabisa ya chekechea ya kimungu, hapo ndipo unapoanzia, hapo ndipo ilipoanzia ya Mungu kwenda juu. Kwa natakiwa ufahamu kwamba tunapojifunza juu ya maarifa ya kimungu, tunapojifunza juu ya ufahamu wa kimungu, tunapojifunza juu ya elimu ya kimungu, ujue tunajifunza elimu iliyo zaidi ya elimu yoyote ya kibinadamu. Iko juu kabisa, ufahamu uko juu kabisa. Na nitakupa Na andiko lingine tena, na hata unapojifunza juu ya nguvu za kibinadamu, kuna nguvu za atomiki, kuna nguvu za nyuklia, kuna nguvu zozote zile, kuna makatapila, kuna namna yoyote ambayo mwanadamu amejitengenezea uwezo. Lakini uwezo wa mwanadamu wa juu sana, pale unakoishia uwezo wa mwanadamu wa juu sana, ndipo unapoanzia udhaifu wa Mungu hapo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, nataka nikuhamasishe kabisa uone umuhimu wa kupokea hii elimu ya Mungu, kupokea haya maarifa ya Mungu, kwa sababu wewe utakuwa umepita kabisa ufahamu na elimu ya kibinadamu. Uwezo wako utakuwa juu kabisa zaidi ya ufahamu na elimu ya kibinadamu. Kupe andiko lingine katika kitabu cha Isaya sura ya 29. Isaya sura ya 29 mstari wa 14. Isaya 29 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa sababu mimi, yani huyu Mungu anasema, kwa sababu mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Yaani Mungu akifanya jambo kwa mwanadamu linaonekana ni muujiza. Na tunaposema muujiza, maana yake ni kile ambacho hakiwezekani kibinadamu. Unaona, hakiwezekani kibinadamu, kibinadamu hakiwezekani, lakini Mungu anafanya mambo ambayo Mungu anafanya yanapita ufahamu wa kibinadamu, yanapita akili ya kibinadamu, yanapita uwezo wa kibinadamu. Nitakupa mfano mmoja wa kile kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Kuna kitu hapa kilifanyika, sura ya tatu. Sura ya tatu. Sura ya tatu kitabu cha Matendo ya Mitume, mstari kuanzia wa kwanza, anasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, sisi tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu akiruka nao akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda wakimsifu Mungu, akatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi kwenye na kuomba penye mlango mzuri wa hekalu. Wakawa na ushangao, wakastaajabu mambo yaliyompata. Naona sasa kuna mambo kadhaa pale yaliendelea. Huyu mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa kiwete, na watu waliokuwa anawekwa kwenye mlango mzuri, na watu walikuwa wanapita pale, watu wenye elimu mbalimbali, wengine wamesoma miaka 40, wamesomea maprofesa wamepita pale, madaktari wamepita pale, watu wenye ujuzi mbalimbali wa kibinadamu wamepita pale kwa miaka 40, lakini hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kufanya chochote kwa yule mtu zaidi ya kuwapa tu hela kumpa hela basi. Na hakuna mtu aliyewaza kwamba jambo hili linawezekana kibinadamu, kwa sababu walijua haiwezekani. Walikuwa wamemwacha hapo. Lakini wakapita watu wenye elimu ya Mungu, wenye maarifa ya Mungu, wenye ufahamu wa kimungu, wakafanya muujiza. Muujiza ukatokea pale. Ulipotokea pale ukawashangaza watu wengine wote walikuwa wamesoma. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, wale watu wote wenye elimu na ufahamu wakawaita wakina Petro, wakawaweka katikati. Katika sura ya 4 mstari wa 7 asema, wakawaweka katikati, wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mmeyafanya haya? Naona Biblia inasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanywa yule mtu dhaifu jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Naona? Lakini ukisoma mstari wa 13 asema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuyajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Unaona? Walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo waliwaona katika hali ya kawaida watu hawa hawana maarifa, hawajasoma. Wengine walikuwa wavuvi tu wa samaki, hawajaenda shule, lakini mbona wamefanya muujiza huu mkubwa ambao hata madaktari bingwa hawawezi kumwinua kiwete. Madaktari bingwa hawawezi kumwinua kiwete. Waganga walipita hapo hawakuweza kumwinua huyo kiwete. Hawa watu ambao hawajasoma hawa, nini kimetokea? Maandiko yanasema ni kwa sababu wakajua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Unaona? Sasa hebu waone hawa watu kwa ujinga wao, wanasema hivi, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Wasiwafundishe watu, yani maana yake wasiwape watu elimu wala wasizungumzie juu ya hilo jina. Kwa nini? Wanataka hawa watu waendelee kupata tabu. Ni ujinga. Ni ujinga wa watu leo wanapokataa elimu hii, wanapopinga elimu hii, ni ujinga. Kwa sababu mnataka watu waendelee kuwa na tabu, watu waendelee kuteseka, watu waendelee kuumia, watu waendelee kukosa msaada. Lakini huu ni msaada uliotoka kwa Mungu. Tukipokea elimu, tukipokea ufahamu, tukipokea maarifa kutoka kwa Mungu, yatafanyika mambo ambayo hayawezekaniki kufanyika, lakini yatafanyika. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe kwamba elimu ya Mungu ni zaidi ya elimu ya kibinadamu, iko juu ya elimu ya kibinadamu. Na ndio maana kupitia elimu hiyo, Musa alipokuwa na elimu hiyo, bahari ya Shamu ilipasuka tu, ikaachana, watu wakapita. Kupitia elimu hiyo, Joshua aliagiza tu jua likasimama. Kupitia elimu hiyo ya kimungu, mambo makubwa yamekuwa yakitendeka. Tumeona viwete ambao hawawezi kupona hospitali wamepona katika jina la Bwana. Tunaona viziwi ambao hawakuweza kupona hospitali wala kwa waganga, lakini kwa Yesu Kristo wamepokea uponyaji. Tumeona wazi wazi watu waliokosa majibu hospitali kwa wataalamu, lakini wamepokea majibu yao kwa Mungu. Kwa hiyo elimu hii ni elimu ya muhimu sana. Biblia inasema watu wangu waliangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anasikia ndani ya moyo wake huzuni. Mungu anasikia maumivu kwenye moyo wake kwamba ameandaa maarifa, ameandaa ufahamu, watu waweze kuyapokea ufahamu wa kimungu ili watoke kwenye mateso na taabu walizo nazo.
Lakini wanakataa. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa, hawa wanawaambia msiseme tena wala msihubiri tena kwa jina la mtu huyo Yesu Kristo, wala msifundishe mafundisho haya. Lakini ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, nataka niseme na wewe ya kwamba yako maarifa haya ya kimungu ambayo ukiyapokea maarifa hayo yatakufanya uanze kuyaona matokeo ya kushangaza juu ya maisha yako. Utaanza kuona matokeo ya kushangaza juu ya maisha yako. Lakini tena hii elimu au maarifa ya kimungu yako juu kabisa ya elimu na maarifa kutoka kwa shetani. Yako juu kabisa, ni zaidi ya maarifa ya kishetani na ya kipepo. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa na maarifa ya kidunia, ni sawa na ni vizuri, yanaweza kukupa maendeleo, yanaweza kukufanya ukapiga hatua kwenda mbali katika maendeleo. Lakini kuna maarifa ya kishetani ambao wakati mwingine yamewaletea tabu wale wenye maarifa ya elimu ya kibinadamu ya kawaida. Wamesumbuliwa na wachawi. Unaweza kuwashangaa ukawakuta watu wengine wamesoma sana, lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji kabisa. Amesoma, ana elimu, ana ufahamu, lakini anaenda kwa mganga wa kienyeji kumuinamia mganga wa kienyeji. Kwa nini? Basi yule mganga amemshinda kusoma, anaenda kukaa kwenye kiti cha mganga. Unaona, mwingine anavaa hirizi ya mganga, mwingine anachimbia nyumba yake madawa, mwingine anaweka kwenye biashara zake madawa, anaenda kwa waganga na unapewa masharti na waganga. Unajua, unapopewa masharti na mganga wa kienyeji, maana yake amekushinda elimu, amekushinda ufahamu, amekushinda uwezo. Unaona? Na wakati mwingine hawa waganga wa kienyeji, wachawi, washirikina, wala kuzibia biashara yako, wala kuharibia biashara yako kwa uwezo wa nguvu za kishetani. Unaona? Na hii tumejifunza mahali pengi, na tumekuta watu wamefika mahali wameinua mikono, wameamua kwenda kuwasujudia waganga na wachawi. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaonekana wana uwezo zaidi ya kwao. Lakini usiku wa leo nataka nikupe wazi kabisa kwamba unapopokea elimu ya Mungu, yenyewe ni iko juu ya elimu ya wachawi wote na shetani mwenyewe. Ukiwa na elimu ya Mungu, wewe hutamwogopa mchawi, hutaogopa mganga, wala hutaenda kuwainamia hao waganga, lakini wachawi na waganga watasalimu amri kwako, watasalimu amri juu ya maisha yako. Maana utakuwa umewazidi katika elimu, utakuwa umewazidi katika ufahamu, utakuwa umewazidi katika nguvu. Kwa hiyo hawatakufanya chochote wewe unayenisikiliza, ukipokea elimu na ufahamu wa kimungu. Shetani hata kunyanyasa, wachawi hawatakunyanyasa, hawatakunyanyasa shuleni, hawatakunyanyasa kwenye biashara, hawatakunyanyasa kwenye kazi, hawatakunyanyasa kwenye familia. Lakini wewe utakuwa na nguvu ya kuwanyanyasa hao wachawi na waganga katika jina la Bwana. Sasa takupa mifano michache, lakini mfano mmoja ni kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo sura ya 41 na Mwanzo sura ya 41 na mstari kuanzia wa kwanza mpaka mstari wa 8, lakini mimi nitasoma mistari michache tu. Nitasoma mistari michache. Wewe ukiweza ukaanza kusoma kule baadaye nyumbani. Lakini mstari wa 8 unasema hivi: hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri.
na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliyowakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadisia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila moja kama alivyokuwa ameota ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nikarudishwa katika kazi yangu na yeye akatundikwa. Naona? Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Naona? Sasa hapa mstari wa 15 na kuendelea, huyu Yusufu anatafsiri ndoto. Anatafsiri ndoto. Na baadaye Farao anajua kwamba huyu Yusufu ana akili na uwezo. Naona ana akili na uwezo mkubwa kuliko waganga wote wa Misri na kuliko wenye hekima wote wa Misri. Ndipo Farao akasema neno moja zito sana. Akasema, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Naona, tumpate wapi mtu kama huyu aliyejaa roho wa Mungu? Farao anakiri kwamba huyu Yusufu alikuwa na uwezo zaidi ya waganga wote na wachawi wote na washirikina wote na wenye elimu wote wa Misri. Unaona? Unaona hiyo mtu wa kwanza. Kwa hiyo hawa wachawi, waganga pamoja na watu wenye akili, hapa tumesoma wa Misri waliosoma elimu ya kawaida, elimu ya kibinadamu, tunaona wote hapa wameshindwa. Wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa, na wenye elimu wameshindwa. Lakini kijana Yusufu ambaye alikuwa na Mungu, alipokea maarifa kutoka kwa Mungu, alipokea ufahamu kutoka kwa Mungu, akatoa maelezo kwa Farao yakamtosheleza. Naona? Na Farao akasema, kwa kweli kwa hali hii hatuna mtu mwingine zaidi ya Yusufu ambaye anaweza kufanya yote ambayo ameonyeshwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yusufu akachukuliwa akawa mtu wa pili katika taifa la Misri kama mtawala. Inawezekana Yusufu alikuwa hajasoma elimu ya Misri, inawezekana Yusufu alikuwa hana elimu ya kibinadamu katika nyakati zile, lakini alikuwa na elimu ya Mungu, akatawala juu ya waganga wote wa Misri, akatawala juu ya wenye elimu wote wa Misri. Na kwa neno lake Yusufu, watu hakuna mtu ambaye angeinua mguu wala mkono wala kufanya chochote. Yusufu akatawala. Sababu gani? Kwa sababu Yusufu alikuwa na elimu iliyotoka kwa Mungu, alikuwa na maarifa yaliyotoka kwa Mungu. Nakupa moyo ndugu yangu, inawezekana hujasoma, inawezekana umeishia la 4, inawezekana umeishia la 3, inawezekana umeishia la 7, inawezekana umeenda mpaka elimu ya sekondari, umeenda hata high school au chuo kikuu, lakini haitoshi. Haitoshi hivyo, haitoshi kabisa. Lazima upokee elimu ya Mungu, maarifa ya Mungu, ili uweze kushinda hali zinazokupitia katika maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi kwamba pamoja na ufahamu na elimu ulionayo haijakusaidia chochote, bado shetani anakunyanyasa, bado unapita kwenye tabu, kwenye shida, kwenye masumbufu makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hujapokea maarifa ya Mungu.
Na Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Takupa mtu mwingine tena uone kwamba na hapa lapo waganga walishindwa. Katika kitabu cha Daniel, kitabu cha Daniel sura ya 5. Kitabu cha Daniel sura ya 5. Kitabu cha Daniel sura ya 5, sura nzima ya 5 utasoma habari ya mfalme Belshaza. Huyu mfalme alichukua vitu vya nyumba ya Mungu akaenda kuvifanyia karamu, vifaa vya nyumba ya Mungu. Hebu angalia akili ya huyu mtu ya ajabu sana. Anachukua vifaa kama leo tungesema vyombo vya meza ya Bwana, vyombo vya ushirika mtakatifu vinavyotumika ndani ya nyumba ya Mungu. Halafu yeye anavichukua anaenda navyo kufanya sherehe ya kunywa pombe na bia, akaziweka ndani ya hizo glasi, ndani ya hivyo vyombo vya nyumba ya Mungu akavinywea. Na wakati alipokuwa anavinywea, basi ghafla ghafla akaona maandiko yanasema, mstari wa 5 anasema, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mikono ya mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo ikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Na mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yoyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Sikiliza. Kwa hiyo watu walioalikwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Na mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli. Unaona, wenye hekima, wachawi, wanajimu, Wakaldayo, watu hao wote. Halafu wakaambiwa watapewa nafasi kubwa katika madaraka, nafasi kubwa, watakuwa mtu wa tatu serikalini. Kwa maana mengine labda atakuwa waziri mkuu. Ingekuwa katika nchi hii, maana yake kuna rais, kuna makamu na kuna waziri mkuu, kwamba atakayeweza kuyasoma haya na kueleza tafsiri yake basi atakuwa mtu wa tatu. Naona andiko anasema basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Unaona, hakuna aliyeweza. Lakini Biblia inasema Wakaldayo waliposhindwa wakasema hivi, kabla ya hapo asema, ndipo mfalme Belshaza akaghadhibika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele. Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usikubadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Unaona? Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu au ya Mungu mtakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana ndani ya Danieli huyo, basi ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataonyesha tafsiri. Unaona? Anasema mtu huyo alikuwa na roho ya maarifa, roho ya ufahamu, Unaona, roho ya kufungua mafumbo ilikuwa ndani yake. Nani? Daniel. Kwa hiyo Daniel alikuwa na roho ya Mungu, alikuwa na ufahamu na maarifa ya kimungu ambaye alikuwa zaidi ya maarifa ya shetani, wala ya wachawi, wala ya wanaganga, wala ya wanajimu, wala wenye elimu ya kidunia. Unaona? Sasa ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa haya ya kimungu, wewe utateswa na shetani, utateswa na waganga, utateswa na mambo mengine yanayopita katika dunia hii. Lakini ukipokea haya maarifa ya kimungu, umepokea maarifa zaidi ya maarifa ya kibinadamu. Sasa kwa kuwa muda wetu umekimbia na tumebakiza na dakika 10 tu hapa, ninataka nikupe tu namna ya kupata haya maarifa, jinsi ya kupokea haya maarifa. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, jinsi ya kupokea haya maarifa. Yako mambo manne hapa, nami nitayasema haraka. Jambo la kwanza, ili upokee maarifa haya lazima uwe mcha Mungu. Kitabu kile cha Mithali tulisoma pale, kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa. Lazima uwe mcha Mungu, lazima uokoke, uokoke kabisa, uunganike na Mungu, uwe na mahusiano yako binafsi na Mungu. Lazima ukubali wokovu, lazima uokoke, lazima uwe mcha Mungu. Hilo ni sharti la kwanza kabisa. Na unapookoka unajenga mahusiano yako na Mungu, na sasa unakuwa na connection yako na Mungu inakuwa iko vizuri. Unaona, unaweza kuongea na Mungu, unaweza kumsikia Mungu, unaweza kusikia na Mungu anaweza kusikia vile unavyomwambia, na Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeokoka, umempa Mungu maisha yako. Kwa hiyo ndio maana namba moja kabisa, lazima uokoke, umche Mungu kwa bidii. Lazima ukubali wokovu. Narudia tena, lazima ukubali wokovu, ukubali kuokoka, ukubali kumpa Yesu maisha yako. Ndugu yangu unanisikiliza hapo, hiyo taabu unayopitia ni kwa sababu unakataa kumpa Yesu maisha yako. Unakaa mbali na Yesu Kristo, hutaki kusikia wakati mwingine, kumbe unajitesa wewe mwenyewe. Lakini haya ndiyo mambo ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Lakini jambo la pili, ukisha kuokoka unatakiwa kuwa mtu mwenye bidii ya kusoma maandiko, kusoma Biblia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, angalia nimewafundisha amri na hukumu vile vile. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 5 anasema, angalia nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote niwawekeayo mbele yenu leo?
Naona? Kwa hiyo ukisoma maandiko, ukisoma Biblia, ukikaa kwa kujifunza na kusoma na kujifunza na kusoma, na ukaenda kanisani ukafundishwa, kwa sababu mtu mmoja katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume anaitwa Toashi, alikuwa barabarani anasoma maandiko, akakutana na Filipo akamuuliza, unayaelewa hayo unayosoma? Akasema, nitaelewaje mtu asiponiongoza? Unatakiwa kusoma, lakini unatakiwa kwenda kanisani, mahali pa watu waliookoka, watu waliookoka, watu walioamini, watu waliomcha Mungu, na hasa mchungaji ambaye ameokoka kabisa, anampenda Mungu na amejaa neno la Bwana ndani. Huyu atakufundisha hekima ya Mungu, atakuelekeza juu ya maandiko haya matakatifu, yatakuwa akili kwako, yatakuwa ufahamu kwako, hayo ndio yatakuwa maarifa yako. Hilo ni jambo la muhimu sana kuzingatia. Unapookoka unaanza kuyapokea hayo maarifa. Mlango wa kuanza kupokea hayo maarifa unaanza kwako, lakini lazima uende katika nyumba ya Mungu ufundishwe neno la Mungu kwa bidii, na wewe ukaze kujifunza hapo kwa bidii, ukae ndani ya mwalimu kwa bidii ili upokee hayo maarifa. Lakini namba tatu, tunayapokea maarifa haya ya Mungu kwa njia ya maombi pia. Unapoendelea hapo kanisani na unapoendelea kuombewa, katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa hekima au maarifa au akipungukiwa akili, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ukiomba kwa Mungu, Mungu nahitaji nipokee maarifa, unipe ufahamu, niyaelewe maandiko, nikujue wewe, nijue jinsi ya kuingia na kutoka, niyapokee maarifa ya kimungu. Ukiingia kwenye maombi na huku unaendelea kukaa katika kumcha Bwana, na huku unaendelea kujifunza neno la Mungu kanisani, utashangaa hayo maarifa yatakuja. Mtu mmoja katika Biblia, katika kitabu kile cha Wafalme kule na Samueli kule, tunasoma habari ya Suleiman alienda kwa Mungu akaomba kwa Mungu, naomba Mungu nipe akili na ufahamu. Biblia ilisema Mungu akampa akili na ufahamu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Mungu atakupa maarifa ya kushangaza sana ikiwa utaenda kwa Mungu kwa kuomba. Mungu atakupa maarifa. Lakini mtu wa tatu au namba nne ni kwa kwenda kwa watumishi wa Mungu. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Kitabu cha Malaki sura ya pili. Tamalizia hapo na mstari wa 7. Biblia inasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Maana yake mchungaji, mtu ambaye ameokoka, anamcha Mungu. Wewe unapotaka kutafuta maarifa, nenda kwa kuhani, nenda kwa mchungaji. Sasa ni mchungaji aliyeokoka. Sio kila mchungaji, sio kila anayeitwa mchungaji utaenda kwake. Si kwa kila mtu anajiita mtumishi wa Mungu utaenda kwake. Lazima ufahamu kwamba huyu mchungaji ameokoka, anahubiri wokovu, anasimamia wokovu, ana maisha ya wokovu, ana ushuhuda. Na huyu mtu ana mahusiano mazuri na Mungu, na ushuhuda wake ni ushuhuda mwema. Huyu mtu amehifadhi maarifa ndani yake. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye uko mbali, unapaswa kusogea karibu na kuhani, karibu na mchungaji, karibu na mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka na mcha Mungu, akufundishe neno la Mungu, na utapokea hayo maarifa. Na ukipokea maarifa kama ambavyo tumeona tangu kule nyuma, Utakuwa juu ya maarifa mengine yote na utaona ushindi katika maisha yako hapa duniani. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Ninakuaga, natazamia ya kwamba umenielewa, na ikiwa kama umenielewa, basi chukua hatua ya kuokoka leo. Chukua hatua ya kumpa Yesu maisha yako. Na kama uko tayari, basi naomba ufunike macho, uniongoze, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, naungama dhambi zangu zote. Naomba Bwana Yesu unisamehe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Naomba Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na tangu sasa unifanye kuwa kiumbe kipya. Na kuanzia leo naomba ukae katika moyo wangu, ufanye makao na uwe mtawala wa maisha yangu. Na kushukuru Yesu, katika jina la Bwana. Amen. Basi nakuombea Mungu umtie nguvu mtu huyu na umsaidie, umbariki, umuinue na umtoe kwenye maangamizi aliyokuwa nayo. Nimemwonyesha kwa neno lako la uzima njia itakayomsaidia na amekubali. Naomba sasa Mungu mtie nguvu, utamuongoza miguu yake ili aende kwa mchungaji atakayemsaidia, mchungaji mwenye wokovu, mchungaji aliyeokoka na kanisa la watu wa Mungu waliokoka. Utamuongoza ili kwamba atokane na tabu na mateso aliyompata kwa miaka mingi. Mungu nakushukuru kwa sababu utafanya hivyo, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Unaweza kunipigia simu ikiwa na mahitaji zaidi kwa namba zinazopita chini ya runinga yako. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Amen.
EAGT.